Ili tusikie vile anasema kuhusu mambo ya mbele. Haya, ODM.
Kofia, kofia juu ya hewa tafadhali, tukimkaribisha Baba Raila Amolo Odinga. Kofia juu ya hewa, kofia, kofia, kofia. Chungwa, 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 chungwa.
Haya, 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 Busia hoye! Busia hoye! Magharibi hoye! Wamama hoye! Vijana hoye! Asanteni sana wana wa Magharibi, wana wa Magharibi, mirembe mirembe handi muri moyo murembe swa mzembete mzembe mia. Asanteni sana. Leo ni hafla ya leo, sio? Leo ni asemia, kesho ni. Nataka kwanza kutuma risala ya rambirambi kwa wenzetu kule Turkana. Kule Turkana kuna majangili kutoka Ethiopia wamevamia na kupiga watu wetu wa Turkana na kuua watu wengi zaidi. Watu wengi wamepata majeraha sana. Na tangu sasa nasema msikiwe kimya kwa dakika moja. Asanteni, asanteni sana. Sasa mimi nimerudi. Asante. Kwanza nataka kutoa shukrani kwenu watu wangu hapa, nyinyi nyote mlisimama na mimi wakati ile kinyang'anyiro ambayo tukaenda mpaka kule Addis Ababa. Hiyo kampeni tupeleka katika pembe zote za Afrika, mashariki mpaka magharibi, kaskazini mpaka kusini, tukitembea bara hii ya Afrika. Tukatembea, tukakutana na viongozi na wananchi wa Afrika, tukaona yale ambayo yanafanyika katika bara hii yetu ya Afrika. Yote ile shida ambayo iko, ufukara, shida ya ukabila, uongozi mbaya na kadhalika. Tukaendelea huko mbele, tulikuwa tunataka kujaribu kusaidia kule Afrika, lakini mambo yakaenda mrama. Nilisema tukishinda huko tutakuwa tumefaulu, na hata tusiposhinda tutakuwa tumefaulu, tutarudi nyumbani. Si tumerudi nyumbani? Wazungu wanasema east or west, home is home is. Sasa baba amerudi, sisi tumerudi, tumerudi. Shukrani sana. Sasa leo tunasherehekea miaka 20 ya chama chetu cha OD. Nataka mkumbushe vijana, mkumbuke miaka 20 iliyopita tulikuwa katika hali mbaya katika taifa letu. Tulikuwa kule Bomas of Kenya, Ngajua mambo ya katiba, majamaa walikataa ile katiba mzuri ya Bomas, wakabadilisha hiyo katiba, wakachafua. Kule Bomas waliua yule kijana yetu ambaye alikuwa anasimamia mambo ya ugatuzi, anaitwa Dr. Odhiambo Mbai. Waliingia kwa boma yake mchana, wakakuta kama yeye yako na watoto yake, wakampiga risasi, wakamuua. Naelewa vizuri. Baadaye wakabadilisha hiyo katiba ile ya Bomas, wakaleta ile katiba mbovu ya Kilifi, tukakataa. Wakapeleka kwa bunge, wakapitisha. Tukasema tunaenda kwa ile mahakama ya wananchi. Tukaja kwa mambo ya referendum, kule maoni, wakatoa alama mbili, ndizi na chungwa. Ndizi na wale ambao walikuwa nasema ndio ndizi, wale ambao walikuwa na la chungwa, sio? Sisi tukawa wanachungwa, kwa sababu tulipokuwa katika mkutano kule Kisumu tukasema hii chungwa itakuwa sasa ni alama yetu na itakuwa ni chama chetu. Tukaanza Orange Democratic Movement, OD. Sasa ODM ilizaliwa miaka 20 iliyopita kule Kisumu. Mtoto akizaliwa akiwa bado mtoto ananyonyeshwa na mama. Mama anabeba hapa, sana mnyonyesha. Baadaye kama msimonyesha anaanza kudema, anatembea na nini kule chini, sio? Baadaye anaanza kutamaa, sio? Kutambaa, sio? Baadaye anaanza sasa kukua kijana mpaka anabalehe, si anabalehe, nywele inaanza kutoka kule chini kwa nyuzi, sio? Baadaye ndevu zinaanza kutoka. Msichana anasema msichana amevunja ungo, sio? Amevunja ungo. Baadaye sasa akifika miaka 20 si ametosha? Si ametosha kwa kuwa na bibi, sio? Hiyo ndio OD. Sasa tumesema siku ya leo tukisherekea baba amerudi, na nimesema nitakuja kuuliza watu wangu wote kwanza mwelekeo. Tujue mwelekeo, sio? Sisi si watu wa kufuata watu hovyo hovyo. Tunafuata watu na sababu. Chama cha ODM ni chama ambayo iko na sera kamili na msimamo. Na vile vile sisi tumekuwa tukitetea haki ya wananchi wa Kenya. Na tutaendelea kutetea haki ya wananchi wa Kenya, sio? Ile katiba tulileta ya chungwa ndio ilileta ugatuzi katika taifa letu. Ugatuzi tumeleta, lakini haifanyi kazi sawa sawa, kwa sababu pesa haijatolewa Nairobi kuja hapa chini. Pesa inakaa mingi kule Nairobi. Tunataka kuona kama pesa inatoka Nairobi ya kutosha na inatumia vizuri hapa katika serikali ya counties. Sawa sawa. Tunataka kuimarisha pesa ya matibabu itoke Nairobi irudi wapi? Pesa ya barabara itoke Nairobi irudi wapi? Chini, sio? Sivyo? Halo? Tunataka kuona mambo ya ufisadi. Mambo ya ufisadi tutaangalia. Halo?
I'm coming home, home where I belong.
Halo?
I'm coming home, home where I belong.
Halo? Halo? Vijana hoi! Vijana hoi! Wangapi nasema baba aendelee kushauriana na watu kwanza? Ngapi nasema nipate maoni, sivyo? Tutashauriana na nataka kuhakikisha nyinyi kwamba tutachukua msimamo ambaye itakuwa Italenga matakwa na haki ya Wakenya wote. Hiyo ndio tutafanya, hakuna nyokonyoko. Sawa sawa, vijana hoye, vijana hoye! Asanteni sana, Mungu awabariki.
Mkono juu, mkono juu, mkono juu, mkono juu, mkono juu, mkono juu, mkono juu.
Haya, asante sana, tumpigie baba makofi. Sasa umewadia ule wakati, naomba.